Baada ya Rais Kenyatta kuwateua wenyeviti wa halmashauri za idara mbalimbali za serikali, kivumbi kinazidi kutifuka na kuzua mseto wa hisia. Na kando na cheche zilizogubika uteuzi wa aliyekuwa mkuu wa utumishi wa umma Balozi Francis Muthaura kama mwenyekiti wa mradi muhimu wa LAPSSET, uteuzi wa Mohamed Abduba Dida kuongoza bodi ya hazina ya CDF umezua maswali. Dida alikuwa kwenye kinyang'anyiro cha urais mwaka jana.
The appointment of Dida as the chairman of CDF is completely unlawful. The president has no role in appointing the CDF chairman. I sat in parliament up to midnight making the new CDF Act. Nowhere is the president having a role in the appointment of CDF.
Na lalama za baadhi ya viongozi hazijakoma, huku akidai kuwa Rais Kenyatta aliyabagua maeneo yao katika teuzi hizo. Wabunge kutoka kaunti za Marsabit na Isiolo wakirindima ngoma hii ya kudai kubaguliwa.
In politics, is a game of numbers. There's a general feeling that because the place is sparsely populated and may not contain a basket full of voters, they have generally been ignored in the past. And we really take pride in our government for saying, look, this is time to practice equity, to take care of the marginalized also, so that they feel part and parcel of the government.
So as much as we are looking at professionals, these are professionals who went into campaigns and came back and they have constitutional rights. So let us not look, because any one of us at any one time can go into this politics and go back. That does not mean that you can return your tools back and sit there and say you are losers and you are being recycled. No.
Lakini licha ya hisia zilizoibuliwa kutokana na teuzi hizi, naibu wa rais William Ruto amewakosoa baadhi ya wanasiasa wanaodai kuwa wanazitumia nyadhifa kuu serikalini kuwazawadi waandani wao wa kisiasa na wale waliobwagwa kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Machi mwaka jana.
Na viongozi wawache kuwagawanya wananchi, eti hawa ni wa kabila hii, hawa ni wa sehemu ile, hawa hatutaki, wale hawakutupigia kura, wale ni wa... Tabia hiyo haiwezi kupeleka taifa letu mbele. Na kiongozi yeyote ambaye anasimama na kusema ati hawa wasipatiwe kazi kwa sababu wanatoka kabila ile ama wanatoka jamii hii ama wanatoka sehemu ile, huyo ni kiongozi ambaye hafai hata kuongoza kuku na ng'ombe.
Hii serikali ni yenu. Hakuna mtu ambaye anapiga kelele ati nini nini. Msipige kelele kwa maana huwezi kupiga kelele kwa nyumba yako. Na kama chakula haikutosha mzuri huko ndani, bado kuja nje na kupiga. Kwenda uliza ile ambaye alipakua hiyo chakula huko ndani, alafu au akiangalia jinsi ya kuongeza ili msiende nje.
Hata rais mstaafu Daniel Arap Moi hajachelea kujitosa katika mdahalo huu ambao umeonekana kuwa mtihani mkuu kwa Kenyatta na Ruto. Wakosoaji wa teuzi za hivi majuzi za wenyeviti wa halmashauri za idara mbalimbali za serikali wamedai zinakiuka ahadi ya muungano wa Jubilee ya kuwapa kipaumbele vijana katika shughuli ya uongozi.
Kwa hivyo wanasiasa tutulize bora. Hata kwa hizi appointments watu wengi sana wanapiga kelele, and Jubilee ilisema ya kwamba 70% of all our appointments, when all is said and done, will be the youth and the young people.
Teuzi zaidi zinatarajiwa kufanyika hivi karibuni, haswa za wakurugenzi wakuu wa taasisi na mashirika mbalimbali ya serikali. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.